Siasa. Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua walikutana na wawakilishi wadi 120 wa chama cha Jubilee katika ikulu ya Nakuru mapema leo. Katika kongamano hilo, viongozi hao wameapa kuunga mkono ajenda za serikali, huku Rais Ruto akiibua madai kuwa changamoto kubwa nchini ni limbikizo la madeni ambalo anapania kukabiliana nalo. Rais ameonekana kusifia utozaji ushuru na makato katika juhudi za kukabiliana na madeni, wakati naibu wake amezidi kuwaomba viongozi hao wa Jubilee kuendelea kumuunga mkono Rais Ruto.
Collecting 200 billion every year. Rais Kibaki akasema twende VAT. That is how Kenya, by the time Kibaki was leaving office, we were collecting close to a trillion. We were collecting 900 billion from 200 billion. Because mtu asikudanganye ati you can build a country kutumia madeni, pesa ya watu wengine. We have to build our own resources. Ni mnanielewa? But you saw, because it's a difficult decision to make, nobody wants to make it. Watu wanataka tu unachaguliwa na unataka tu kupigiwa makofi throughout. Why?
It's only that we found a difficult situation that was created by the former administration. We cannot keep on complaining about it. We just have to improve on what we found. So the beginning is a little bit difficult. But I'm very encouraged that Mwai Kibaki started the same way.